Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Angida taata ikaja olale eh alale yo ho he ya he he alale yo ho he ya kida taata ikaja he he alale yo ho he ya Enkikundi e Masai Market alale yo ho he ya Enkikundi sidai namuru he he alale yo ho he ya alale yo ho he ya Enkikundi nyontasati he he alale yo ho he ya.
Kwa hiyo tunaingia sasa chumba cha pili, tunakuta nyumba ishakamilika sasa. Nyumba imekamilika. Kuna kitanda cha mama na watoto, ambapo kile ni kitanda cha baba kule mwisho. Wamasai wao ni polygamy, anaoa mke zaidi ya mmoja na kila mke ana nyumba yake. Kwa hiyo hii ni nyumba kwa mke mmoja tu. Baba mwenye nyumba yeye ana nyumba yake, ambapo wake zake huwa wanampelekea chakula kwenye nyumba yake. Kwa hiyo kile kitanda kingine fanya mbadala wa nyumba nyingine, tusingeweza kujenga nyumba mbili hapa. Sijui kama kuna jambo la kusema.
Naam. Sharifu, liko vipi hili?
Hivi ni vitu vya kiutamaduni, vya kikacha, ambapo leo katika ziara yetu tunaendelea kupata faida, na ni faida nzuri ambayo watu waendelee kuijua, wajue kwamba sisi tunachambua na kupata zaidi ya ilmu na kuelewa. Leo tumeingia kwa Wamasai, sasa tunaendelea.
Lakini tunaona hili la kuwa na wake zaidi ya mmoja kama Uislamu unavyoelekeza, kama mhifadhi alivyotuambia, liko vipi hili?
Uislamu unaruhusu wake wanne kwa sheria zetu, na Wamasai kwa mila zao wana taratibu zao. Maona bwana, kwa hivyo ni kheri kama wanawake zaidi ya mmoja, lakini sheria wapatikane wanne. Alhamdulillah.
Kwa hiyo hii ni mfano wa zizi la ng'ombe pamoja na mbuzi. Kwa Masai mmoja anaweza kukuta na ng'ombe 50, 100, 200, 1000. Kwa hiyo ni wafugaji. Ya, sijajua kama mna swali lolote kuhusiana na hili.
Hapana, hapa sina swali.
Basi subiri kidogo. Wamasai ni watu ambao wanatumia madawa ya asili sana. Kwa hiyo Orpul ni sehemu ile wanakoenda kula nyama porini, lakini sio nyama tu, wanachimbua mizizi ile ya mitishamba wanachemshia na nyama. Kwa hiyo wanakunywa medicine soup. Wanaweza kukaa porini hata miezi mitatu minne wakinywa supu ya nyama na kula nyama tu huko porini. Kule porini wao hawana magodoro, huwa wanatandika nyasi chini wanalalia.
Naam.
Ya hapa kwenye chumba hiki tutaona circumcision, kijana akitahiriwa. Kwa mila za Kimasai, kama hujatahiriwa maana hujafikia utu uzima. Ili uweze kufikia utu uzima hata kuoa lazima umeshatahiriwa. Kwa moja kwa moja tunaona mfano wa kijana anatahiriwa hapa. Anatahiriwa ni mwanaume. Baada ya kumaliza kutahiriwa, morani wanamkabidhi mkuki na fimbo kama ishara kuwa tayari ushakuwa mtu mzima. Na wakati wa kufanya kitendo cha kutahiri huwa hatumii ganzi, na kijana hatakiwi kufumbafumba macho kwamba anapata maumivu fulani. Ya anatakiwa atulie tu. Sijui kama mna la kuongezea.
No. Hatari sana. Hatari sana, tuendelee.
Hapa ni kwa watoto wa kike, hiyo wanaita female genital mutilation, ni mila ambayo ishakataa.
Wanatahiri. Hii imepingwa, hii hata Uislamu hauruhusu, haitakiwi. Hii ya kuwafanyia twahara kama ipo duniani kote inaendelea kupingwa, sio salama sana. Dini zinakataza, hata serikali yetu tukufu inakataza, japo ndo mila za watu.
Ya moja kwa moja tunaenda kwenye chumba kingine. Hapa mwendelezo wa sherehe ile ya kutahiri, maana ni sherehe, watu wameshalewa, wamekunywa mapombe, wamechoka kabisa, wengine wameweka ugoro kwenye sikio. Kwa hiyo ni sherehe kubwa sana na wanacheza pia bao. Wao wameshalewa sana. Hapa wanatoa damu, wanamtoa damu ng'ombe, wanamlenga kwenye mshipa unaitwa jugular vein, mshipa mkubwa. Ile damu huwa wanakunywa wanaume tu, na mama aliyejifungua siku za karibuni anaweza akapewa hiyo damu. Lakini kutokana na dini na kusoma, haya mambo yameshaanza kupungua sasa hivi.
Faida kubwa sana.
Ya hapa sasa tunaingia moja kwa moja kwenye kundi rika. Wamasai wamegawanyika kutokana na marika na heshima zao zinatokana na rika. Kwa hiyo mwanzo pale umemwona yule binti, yule binti ana jina lake anaitwa Ndito. Ndito ni binti ambaye bado hajakeketwa. Baada ya kukeketwa, chumba wa pili hapa anaitwa Eskolio, ashakeketwa tayari. Alafu nakuja watatu hapo anaitwa Sangiki, alishaolewa au yuko katika maandalizi ya kuolewa. Watatu hapa, huyu ni Mama Yoyo, huyu ni mama yake na huyu Sangiki, ambapo hapa tunamuona huyu ni Koko au bibi, naitwa bibi.
Kwa Kimasai koko ni bibi.
Tukienda kwa wanaume kule, yule wa mwanzo anaitwa Layoni, yule bado hajatahiriwa. Wa pili amevaa nyeusi,
Kwa Masai anatahiriwa akiwa na miaka mingapi?
kuanzia hata miaka 10, 15 mpaka hata 20 wengine.
Okay.
Kwa hiyo wa pili huyo ashatahiriwa anaitwa Skolio. Watatu hapo ni Morani ambaye ni equivalent to Sangiki pale. Huyu ni Orpayani kama baba. Afu Akwi ni babu. Huyu ndio Akwi. Yeah. Kwa hiyo anaita age set. Ingia kwenye vifaa vile wanavyovitumia ya madawa, miti shamba, safari begi, kuna kinu kwa kutwangia makande. Hii hapa wanapuliza kama mbiu, labda kuna kiongozi anataka kusema jambo, alafu watu wanakusanyika, jambo linasemwa. Kule kuna morani ambaye ana ngao, ana mkuki, ana sime, ana rungu. Na hii hapa ndio ngorongoro, ambao kwa Kimasai ni ngorongoro ni cowbell, kengele ile ya ng'ombe. Kwa hiyo ngorongoro inatokana na hii ni miti shamba hiyo, changanya miti mingi, wanachemsha, wanakunywa dawa tibu typhoid, malaria, hata nguvu zile za kiume.
Na hizi miti shamba kwa ajili ya kutibu nini? Sawa.
Nafikiri hapa ndo mwisho wetu na mmeenjoy sana.
Okay, kwa tunarudia kule.
Kama tutarudia huku.
Ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Sharif Majini, tumepita hapa kwa ajili ya kuangalia baadhi ya mila na makabila mbalimbali ambayo Tanzania tunayo ikiwemo Wamasai, na Wamasai wamekuwa na baadhi ya mila zao. Dawa mmeona hizo, na zipo mila ambazo hazipendezwi na Uislamu na nchi kwa ujumla, lakini tumepita tujifunze ili tuone dunia jinsi ilivyo. Mtu mwingine anaweza kauliza kwamba hii ina faida gani? Manake haya tunayoyaona kuna wengine duniani hawayaoni, lakini leo watapata faida ziara ya Sharif Majini hapa Arusha, wataweza kuyaona. Labda Alhaji Sheikh Umar, wewe umejifunza nini katika kipengele hiki cha utamaduni wa Kimasai? Unauonaje katika ziara ya Sheikh Sharif Majini?
Wallahi, katika ziara hii tumepata faida kubwa, na tumepata faida ya kwamba tusiache asili zetu. Kila mmoja ana asili ambayo ndiyo imefanya yeye anakuwepo leo, na hata dini haikuwa, Mtume alivyokuja sallallahu alaihi wasallam alikataza zile mila mbaya, lakini zile mila ambazo zitakuwa zinaendana na desturi ya dini ya Kiislamu basi ziliruhusiwa kuendelea. Kwa hiyo hapa tumeona dawa hizi ni za mitishamba, zina faida kubwa na zinasaidia hata ofisini kwa Sharif Majini pia zinatumika dawa hizi za mitishamba, na ndio dawa za asili ambazo hata hao wenyewe wanaokuja sasa hivi unajikuta hizi dawa ndio wanakozitumia, na kuzitumia dawa hizi basi ni mwenye kupona moja kwa moja, kwa sababu unakula kitu ambacho ni kile kinaingia katika mifupa ya damu moja kwa moja. Assalamu alaikum.
Kwa hakika faida ni kubwa ambayo tumeipata kutokea mwanzo mpaka hivi sasa, kuanzia kwenye ndege na ishara zao ambazo Sheikh Sharif Majini ameweza kutufafanulia kwamba ndoto hizi ukimwota mnyama huyu itakuwa ni hivi, nyoka huyu ukiota ndoto yake ni ishara gani na nini uweze kufanya ili mradi uweze kuondokana na hilo. Lakini pia tumekuja kuona mila za moja katika wenzetu hapa Tanzania ambao ni Wamasai. Tumeangalia namna ambavyo wanavyoishi katika majumba yao, kwamba na wao pia wana system ya polygamy, yani kwa maana wanaoa zaidi ya mke mmoja kama Uislamu. Na pia tukakuta mambo ya kutahiri ambapo pia Uislamu vijana wa Kiislamu wanatahiriwa, lakini tumekuta moja katika mambo ambayo hayaruhusiwi kwenye Uislamu na hata katika nchi yetu, yani kwa mwanamke kukeketwa. Lakini kutokana na globalization sasa hivi kidogo mambo haya yamepungua, maana hata kipindi hiko Mtume anakuja, kwa wale wasomi walisoma kitu kinaitwa halatul arab kabla alislam, yani hali ya Waarabu kama kabla ya Uislamu. Kwa maana Uislamu sasa hivi umeweza kubadilisha hata asili za watu, kukeketwa kumepungua, utumiaji wa baadhi ya vitu ambavyo haviruhusiwi kuweza kutumika sasa hivi pia vimeachika, na tunaona madawa hapa mitishamba, ambayo moja katika mtishamba mmoja nimeutambua hapo, wanauita kiloriti. Wamasai wanaita kiloriti kwa maana kazi yake kubwa ni kuwasaidia vijana ambao hawana nguvu za kiume. Kwa madawa haya ni muhimu, na hata kwa Sheikh Sharif Majini, kwa wale ambao watapata bahati ya kufika ofisini kwake, watakutana na madawa sampuli aina tofauti ambayo yanaweza kutenda miujiza mikubwa katika miili, kwa sababu hizi dawa mitishamba hazina kemikali, hizi mitishamba hazina athari kama ambavyo utatumia madawa haya ya kisasa. Madawa ya kisasa unaambiwa kila mengi unajioverdose, unajikuta umeharibu figo, umeharibu kitu fulani, au unaweza ukafa moja kwa moja. Lakini hizi hata utumie vipi hazitokuathiri. Ndio maana tunaona Wamasai leo hali zao za kimwili, unamkuta kibabu mtu mzima, lakini ana uwezo wa kucheza ngoma zao, wanaruka, anaweza kutembea hapa na wapi, ni kutokana na vitu wanavyotumia ni natural, havina kemikali. Kwa hiyo ni faida ambayo nimeipata katika ziara ya Sheikh Sharif Majini International.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kujionea mengi kupitia ziara hii ya Sheikh Sharif Majini, hususani katika baadhi ambayo tuliyowapitia, hususan kwenye nyoka na maeneo mengine. Kubwa la zaidi, endelea kutufuatilia, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, iwe ni WhatsApp, endelea kutufuatilia katika magrupu yetu ya Sheikh Sharif Majini International. Mengi utaweza kujifunza, mengi utaweza kujionea. Tuko kivitendo, endelea kutufuatilia.
Shomba niangalie usio kukutana na mizimu kwa mtaki kutoka. Ndio.
Ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online TV, niliwaambia kwamba Sharif Majini ni international, na leo tumepata fursa ya kuja mkoani Arusha katika kijiji hiki kwa ajili ya kufanya ziara maalum kwa ndugu zetu wa Masai na kuongea nao na kuweza kupata faida ya utamaduni wao na sisi kuwaelimisha yale ambayo wanastahili kuyapata. Tuko na Alhaji Sheikh Omari, wakatuomba hapa ili tuweze kukaa na sisi tuonekane kimasai zaidi. Si mbaya ili kuweza kujulikana, lakini tumepata faida baadhi ya madawa, dawa ya mitishamba tumeyapata ambayo tutaweza kurudi nayo huko maofisini kwetu na watu waweze kupata faida kubwa sana. Kuna faida kubwa sana ndugu zangu katika miti hii. Mwenyezi Mungu amejalia miti mbalimbali, ametuwekea ikiwa ina faida kubwa sana kwetu na haswa ndugu zetu wa Masai. Tumeona ni bora kupata ziara hii kuja kwa ndugu zetu hawa moja kwa moja ili zile dawa za msingi ambazo zinastahili tuweze kuzipata moja. Kwa hiyo inshallah hii ni faida kubwa sana kwetu. We ambaye uko sehemu mbalimbali unaweza ukaja ukajifundisha mambo mengi ukapata faida, ukajua madawa ambayo hayana sumu, madawa ambayo hayana sumu kubwa, basi kuna faida kubwa sana. Lakini pia tumepata faida ya kuja kuvaa Kimasai ngozi hizi na mkuki huu kuonyesha kwamba ushababu, na sime ikiwa imekaa pembeni hapo. Faida kubwa sana, yani raha kubwa sana tunaipata kwetu. Na wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa na vidonda vya tumbo, wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo mbalimbali, wamekuwa wakisumbuliwa na nuksi za kihasadi, vijicho, vifungo, ambao wamekuwa wakisumbuliwa, basi ni vyema sana mkatutafuta. Wale ambao mmekuwa mkisumbuliwa na uzazi, vitu ambavyo mnatakiwa muweze kutuona haraka sana, kwa sababu dawa hizi ambazo tumezipata huku ni za uhakika. Ziara ya Sheikh Sharif Majini mkoani Arusha bado ina faida kubwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hivi Morani nipo hapa Sharif Majini. Wanaita nani bwana? Wanaita Morani. Morani Sharif Majini yupo, Morani Sharif Nabili, Morani Alhaji Sheikh Omar yupo hapa kidogo. Kwa hiyo sasa muonekano umekuwa mpya. Tukirudi huko Dar es Salaam basi nafikiri tutatafutana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wanasema tembea uone neema zake Allah, tembea uone jinsi Mwenyezi Mungu alivyoweza kuwaumba binadamu. Anasema litaarafu, ameumba makabila mbalimbali ili muweze kujuana, na kila kabila duniani lina namna yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapata faida kubwa sana.
He oya.
Kangida tata ikaja.
Orale he alale yo ho he oya. He alale yo ho he oya. Kira tata ikaja.
Kangida tata ikaja.
He he alale yo ho he oya. Enkikundi Masai Market. He he alale yo ho he oya. Enkikundi sidai na muru. He he alale yo ho he oya. Alale yo ho he oya. Enkikundi nyonda sati. He he alale yo ho he oya.
Mama, unaitwa nani?
Victoria Meduteki.
Aya, unatuambia nini mila za Kimasai?
Tunashughulika hapa kushona vitu vya Kimasai. Masai ni mtu mzuri, ana heshima, ana busara. Hey.
Wageni mnawapokeaje?
Wageni tukiwapokea tunapokea kwa heshima, tunawapenda, tunawakaribisha kwa hekima, kwa unyenyekevu.
Aya,
Na tunawapenda sana wageni, karibuni sana wageni.
na zile dawa za Kimasai tukitaka,
Tunapatikana mahali hapa.
dawa gani na dawa gani?
Engloriti, Enchani Emburkel, Enchani na Borsesen, napatikana hapa.
Hebu zitaje kwa kitafsiri, ni dawa zinatibu nini na nini?
Inatibu ugonjwa wa ngiri, inaleta ujasiri ndani ya mwili, naleta furaha pia, inachangamsha mwili.
Asante sana. Haya, muendelee kumaliza. Haya ndugu zangu, nafikiri tumepata kuhitimisha ziara yetu ya Sheikh Sharif Majini International Online TV, na leo tumepata bahati ya kupokelewa hapa na mama zetu hawa wa Kimasai, lakini tumejifunza mengi kule ndani na tutapata bahati pia ya kupata hizo dawa.
Inshallah ndugu zangu, nawasihi sana tuendelee kufuatiliana. Subscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International Online TV. Basi asante sana.
Ekikundi Masai Market. Na nyumba zetu na kazi tunayofanya na ujasiri hii tuliyetamka maneno mazuri. Yes.
Mtazamaji wa Sheikh Sharifu International TV, uko na Baraka Yusuf leo katika ziara hii ya Sheikh Sharif Majini. Mengi umeweza kujionea, mengi umeweza kuburudika. Tuko katika eneo hili la Duka Bovu, lakini MeseraniSnakePark.
Meserani.
Mengi umeweza kujionea hapa. Tumepita katika maeneo mbalimbali na leo tuko katika jamii hii ya Wamasai. Mengi tumejifunza, mengi tumejionea, nyimbo mmeweza kuzisikiliza na masuala kadha wa kadha. Endelea kutufuatilia, hii ni faida mujarabu kabisa kwa ajili ya Sheikh Sharif Majini na wapenzi wa Sheikh Sharif Majini. Endelea kutufuatilia YouTube channel, lakini pia Instagram tunapatikana kupitia Sheikh Sharif Majini, lakini pia Facebook ukitufuatilia moja kwa moja unatuona kwa uzuri kabisa na kuweza kupata kwa uzuri kabisa ziara hii ya Sheikh Sharif Majini leo katika mji mdogo huu wa Meserani. Mtazamaji, mpiga picha yangu ni Abedi Mbonda ambaye ameweza kufuatilia na kuchukua matukio haya step kwa step mpaka sasa tulipofikia.
Heoya.
Kangida tata ikaja.
Orale he alale yo ho heoya. He he alale yo ho heoya. Kira tata ikaja.
Kangida tata ikaja.
He he alale yo ho heoya. Enkikundi Masai Market. He he alale yo ho heoya. Enkikundi sidai namuru. He he alale yo ho heoya. Alale yo ho heoya. Enkikundi nyonda sati. He he alale yo ho heoya. Heoya.
Kangida tata ikaja.
Alale he alale yo ho heoya. He he alale yo ho heoya. Kira tata ikaja.
Kangida tata ikaja.
He he alale yo ho heoya. Enkikundi Masai Market. He he alale yo ho heoya. Enkikundi sidai namuru. He he alale yo ho heoya. Alale yo ho heoya. Enkikundi nyonda sati. He he alale yo ho heoya. Heoya.
Kangida tata ikaja.
Alale he alale yo ho heoya. He he alale yo ho heoya. Kira tata ikaja.
Kangida tata ikaja.
He he alale yo ho heoya. Enkikundi Masai Market. He.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika, dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo. Haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.